Jumuiya ya kimataifa inatoa wito kwa viongozi wa kijeshi wa Sudan kuanza mazungumzo na upinzani juu ya kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia, huku viongozi wa kijeshi wakitoa wito kwa pande zote kurudi kwenye meza ya mazungumzo bila masharti yoyote. Mwishoni mwa wiki, katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Kiarabu, wawakilishi wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya waliungana na mjumbe wa Umoja wa Afrika na Marekani waliokuwa Khartoum kuhimiza pande zote kurudi kwenye meza ya mazungumzo. Abdu Shakur Abud ametuandalia ripoti juu ya juhudi za kutafuta suluhisho la kisiasa kwa mzozo wa Sudan.
Katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Kiarabu Ahmed Aboul Gheit alikuwa miongoni mwa viongozi wa jumuiya ya kimataifa kutembelea Khartoum, akiwa huko jana kwa ziara siku moja na kukutana na wakuu wa kijeshi na wajumbe wa vyama kisiasa na vuguvugu la uhuru na mabadiliko linalopigania utawala wa kiraia kuongoza kipindi cha mpito kuelekea demokrasia huko Sudan. Kiongozi wa chama cha Sudan Democratic Unionist Ahmed Seral Khatim anasema Gheit alikuwa na ujumbe wa wazi wa kuzitaka pande zote kutanzua mzozo wao kwa pamoja.
الأمين العام تحدث بصورة واضحة جدا إنه هم.
Wao kama Umoja wa Nchi za Kiarabu wanataka kuwaona wa Sudan wakitanzua mzozo wao wenyewe. Inatubidi kuhakikisha vyama vyetu vya kisiasa vipo pamoja na jeshi letu na nguvu za kiraia ziko pamoja. Umoja wetu ndiyo njia salama ya kujikomboa kutoka mzozo huu.
Haifahamiki lini mazungumzo yatakapoanza tena, lakini ujumbe wa Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya unafanya kazi kwa pamoja kuweza kurudisha pande zote kwenye meza ya mazungumzo. Wakati huo huo, naibu mwenyekiti wa baraza la kijeshi na kamanda wa kikosi cha dharura cha Sudan RST, Luteni Jenerali Mohamed Hamdan Daglo alihutubia mkutano wa hadhara katika kijiji kaskazini mwa mji mkuu wa Khartoum jana mchana, akidai kwamba wanajeshi hawakuzuia mazungumzo na ni wale wa upande mwingine. Na baadaye jioni akahutubia ndani ya ukumbi mjini Khartoum, watu wanaonekana kuwa ni wafuasi wa jeshi wakiimba na kuliunga mkono jeshi. Katika mkutano huo, Daglo anayetuhumiwa kwa kutenda mateso huko Darfur alitoa wito wa mazungumzo bila masharti yoyote.
Hivi sasa kuna mabadiliko hata katika maisha ya kijamii, na hivi sasa hali ni tulivu kabisa. Ninatoa wito kwa kila mtu, hebu tuketi chini na tukubaliane juu ya kile kilicho kizuri kwa kila mtu. Hakuna mtu alazimishe maoni yake, sio baraza la kijeshi wala mtu mwingine yeyote yule. Sote tunafanya kazi kwa ajili ya Sudani.
Vilevile kiongozi huyo alisema kwamba wanafanya kazi kuwafikisha mahakamani waliohusika na mauaji wakati wa kutawanya waandamanaji waliokuwa wameweka kambi mbele ya makao makuu ya jeshi hapo Juni 3, akiapa kwamba atahakikisha wanahukumiwa kifo kulingana na sheria. Hayo yakiendelea, kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir alionekana kwa mara ya kwanza hadharani hapo jana tangu kuondolewa madarakani April 11 kufuatia maandamano ya karibu wiki 16, akipelekwa chini ya ulinzi mkali hadi ofisi ya mwendesha mkuu wa mashtaka Aladin Dafala. Na akizungumza na waandishi wa habari baadaye amesema Bashir alikuwa ofisini mwake kusomewa mashtaka ya ulaji rushwa, kupatikana na fedha za kigeni na kupokea zawadi kinyume cha sheria. Hata hivyo, Dafala hakusema lini kesi ya Omar al-Bashir itaanza kusikilizwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.